Mtazamaji, nataka nikukaribishe kwa njia ya pekee kwenye makala ama kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Nashukuru kwa sababu Mungu amekuweka ukiwa sawa juma zima na amekuwezesha ili uweze kujumuika nasi siku ya leo. Ninashukuru kwa sababu katika studio siku ya leo tuna mada nzuri ambayo tumeweza kuandaa kwa ajili ya wewe kuweza kujifunza jinsi ya kulea jamii yako kupitia kwenye Kurunzi ya Jamii. Mimi ni mtayarishi na msimulizi wa makala ama kipindi hiki, Ali Siminyu Muchanji, na kwenye studio nina wageni ambao Mungu ameweza kuwatayarisha ili waweze kukuja kukaa pamoja nasi na kutuelimisha. Karibu sana wachungaji.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana nami kuna mchungaji Mbaga David.
Yes, yes.
Asante, karibu kwenye Hope Channel.
Asante sana.
Nashukuru kwa sababu umetoka mbali. Tupo kwenye nchi ya Tanzania, lakini nashukuru kwa sababu leo tuko nayo kwenye studio.
Naam. Asante sana.
Mchungaji Kinyashi Nyone pia ambaye ni mtumishi na anatumika sana katika masuala ya familia, yuko hapa nasi kwa ajili ya kutuelimisha. Karibu mchungaji.
Asante sana.
Mm.
Shukrani sana.
Imekuwa safari ndefu lakini mmeweza kufika, tunashukuru. Kwa hivyo leo tunataka tuangazie swala ama mada ambayo inazungumzia juu ya kuwakunja wangali wabichi. Kuna hiyo methali hivi inasemaje?
Samaki mkunje angali mbichi.
Samaki mkunje angali mbichi.
Hiyo samaki mkunje angali mbichi ni methali ambayo inaashiria kunyoosha jambo kama bado.
Mm.
Na tunataka tuangazie sehemu ya kuwalea watoto.
Mm.
Mtazamaji, ikiwa unajumuika nami kwa wakati wa sasa, utagundua kwamba kazi ya ulezi si kazi rahisi. Wazazi wanapojumuika pamoja ama kuja pamoja kupitia njia ya ndoa, wanatarajia kwamba watapata watoto. Na watoto wanapokuja, ile manual ya kulea watoto huwa mara nyingi unajifundisha ukiendelea katika malezi.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ningependa tuanze na mchungaji Mbaga.
Mm.
Tunapozungumzia juu ya kuwalea watoto ama kuwakunja wangali wachanga, tunamaanisha nini?
Tunamaanisha kumkuza mtoto katika mwelekeo ulio sahihi akiwa mdogo. Waswahili wanaposema mkunje samaki angali mbichi, ni kwa sababu wanajua kwamba samaki akishakuwa sasa amekauka, ukijaribu kumkunja utamvunja.
Anavunjika.
Sasa kuna tabia ambazo unatakiwa uzirekebishe kwa mtoto wako tangu akiwa mdogo, maana akiwa mtu mzima ukijaribu kumrekebisha mtagombana, ndio kuvunjika kwenyewe huko. Kwa hiyo utakuta mnagombana, mnagombana. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wakajielimisha, wajue ni hatua gani natakiwa kurekebisha kitu gani, kwa sababu hata kama mimi ni mtu mzima niko hapa sasa hivi hapa, wazazi wangu mimi bado wapo wote. Kuna vitu ambavyo wanaweza kunikalisha mimi wakaniambia hiki sio kizuri, hiki sio kizuri, pamoja na kwamba mimi ni mchungaji, lakini kuna vitu kama hawakuniambia nikiwa mdogo, wakisema sasa hivi havina kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana wazazi kuhakikisha kwamba anakuwa na muda wa kutosha wa kumkunja, kumtengeneza, kumshape mtoto jinsi anavyotaka awe. Akifanikiwa hilo, mtoto atakuwa vizuri sana baadaye akiwa mtu mzima.
Asante. Okay.
Yeah.
Mchungaji Kinyashi, semi zako za utangulizi.
Tumepewa mbaraka wa kuzaa watoto, na mimi naamini ni nafasi ya pekee nzuri sana, kwa sababu maandiko yanasema wana ni urithi. Yaani tunachokirithi kutoka kwa Bwana ni watoto.
Mm.
Si kama inaeleweka. Kumbe na
Mm.
Inaeleweka?
sisi pia tunarithi.
Mm.
Yaani tunachokirithi kutoka kwa Mungu wetu basi ni ile karama ya kuwa na watoto. Kwa sababu ikumbukwe pia, si wanaume wote watakaoitwa baba na wala sio wanawake wote watakaoitwa mama.
Kabisa.
Mama.
Hiyo ikumbukwe vizuri. Hiyo ni karama ambayo Mungu ametupatia. Ukipata mtoto basi Mungu amekupa uwezo huo.
Mm.
Kwa hiyo namna sasa ya kuwalea, lazima tutafute kwamba Mungu anaelekeza nini. Kwa sababu yeye ndiye ametupa. Hawa hatukuwatoa laboratory, hatukuwatoa mahali kokote.
Mm.
Tumewapata kulingana na uwezo wa nguvu za Mungu.
Yes.
Hata tunavyoona mimba inavyotungwa mpaka mtoto kutoka duniani tunashangaa tu. Lakini kwa kweli tunalohitaji hasa la kujiuliza, Mungu ametoa maelekezo gani juu ya malezi ya watoto? Tukipata hayo majibu tutafanikiwa.
Najua tutakavyoendelea tutayachambua yale maelekezo Mungu anataka tuwalee kivipi.
Yeah. Yeah.
Mchungaji Mbaga, kuna sehemu ambayo unaongezea katika swala hilo?
Labda nikazie tu kwamba ni wajibu wa mzazi Yaani hilo lazima likae kwenye akili yake. Ni wajibu wa mzazi, sio wa mtu mwingine, kuitambua hii karama aliyopewa ya watoto hii na kuithamini na kutafuta ujuzi wa namna ya kuitengeneza hii karama iwe faida kwake, kwa jamii na kwa kanisa. Kwa hiyo ni ujuzi lazima utafutwe, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kuwalea watoto wao kwa jinsi wao walivyolelewa, kwa staili hiyo hiyo, bila kujua kwamba kizazi kimeshabadilika.
Kweli.
Kwa mfano zama hizo, sio wakati tunakuwa, mimi nimekuwa mazingira ya maeneo yote yote, mjini na kijijini, lakini kijijini zaidi. Kule kijijini tulikuwa na tabia ambayo ukikosea unachapwa na mtu yeyote tu, alafu ukienda nyumbani ukiripoti unaongezewa nyingine tena. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kama vile mtoto alikuwa analelewa na jamii kwa ujumla wake. Sasa lazima tujifunze ya kwamba sasa hivi mzazi ajue tunaishi kizazi kingine. Kwa hiyo atafute staili sahihi ya kumtengeneza mtoto wake ambaye ndio zawadi ambayo Mungu amempatia.
Tunaishi katika kipindi ambacho kimejaa changamoto nyingi za uzazi, na umeweza kuzungumzia kwa uchache kwamba ni kama mambo yameenda yakabadilika sana sana sana. Tunataka tuangazie ni sehemu gani hizi za kukuza watoto ambazo tunafaa kusisitiza sana ili kuwakunja wanapokuwa watu wazima, zinaleta mushkil sana zinapokuwa hazijarekebishwa wakiwa wadogo.
Kwa mfano namba 1, uaminifu. Uaminifu ni kitu ambacho mtoto akikuwa nacho atakuwa mtu mzima ambaye ni mwaminifu. Tulikuwa tunaangalia wakati fulani, ilikuwa ni tafiti inafanyika. Kuna wakati nilikuwa mkurugenzi wa uwakili. Kwa hiyo nikaona tafiti moja ambayo ilinipendeza sana. Watoaji wa zaka na sadaka wengi leo walivyochunguzwa walionekana walijengewa tabia ya kutoa zaka na sadaka wakiwa wadogo. Umeona ameendelea kukua nayo.
Una uaminifu.
Na ukiangalia waaminifu katika kazi sasa hivi, nenda ukachunguze vizuri, ule uaminifu unatoka kwenye familia zao. Lakini kama mtoto anatokea familia yenye ujanja ujanja, wizi wizi, yani kuiba ni kama sifa hivi. Mtoto akija na embe kutoka kwa jirani anambia we super bwana, umetorokaje, umetoka tokaje? Huyu akiwa kazini ataiba. Lakini nakumbuka kwa mfano kama mimi napenda sana kutolea mfano wa familia nilikotokea. Ukiwa na kitu chochote pale tukiwa wadogo umekileta nyumbani, utaeleza umekitoa wapi?
Mama anakuwa mkali kabisa.
Utaeleza kimetoka wapi. Kuna kisa nakitoa nikifundisha, huenda hata na wewe umekisikia siku moja, kwamba tulifundishwa kwamba hakuna kula ovyo. Nikaenda na baba kwa shangazi yake. Baba yangu alikuwa anafanya kazi mjini, kwa hiyo ndio amekuja anatembelea ndugu zake. Kufika pale ugali ukaletwa. Nilivyo na baba amenawa na mimi nikanawa. Lakini jicho moja tu aliniangalia. Tap, nilinawa nusu. Sikuendelea kunawa tena. Ina maana kuna kitu amenipa. Hiyo nimekuwa nayo mpaka nimekuwa mtu mzima. Leo hii tukiingia kwenye jamii ambazo watu wanapewa sumu ovyo, wewe una discipline ya kula, huwezi kula ovyo. Maana baba alituambia, si umekula nyumbani hili tumbo sio la kuingiza chakula kila saa. Kwa hiyo moja ni uaminifu, lazima tufundishe wakiwa wadogo, ambacho mimi nakipenda binafsi, huenda na wewe unaweza ukakiiga.
Wadogo.
Watoto wangu mimi nawafundisha lishe. Kwa hiyo ni wadogo lakini wanajua chakula gani kibaya kabisa.
Kula wasile.
Wanaweza wakanywa soda na juisi za viwandani huko wanakoenda kwa marafiki zao, wanaweza wakafanya hiyo. Lakini ukimuuliza mtoto wangu wa pili Daniel, ukamuuliza soda ni mbaya, anakwambia sana. Hata kama alikunywa kwa jirani, lakini anajua soda ni mbaya. Kwa hiyo anapoendelea kukua nayo akiwa mtu mzima, huyu mtoto hataleta soda katika meza yake, maana tayari anajua soda ina athari gani, na tunajadili kwa pamoja. Masomo ya afya tuwafundishe wakiwa wadogo, itakuwa ni vizuri sana.
Wadogo.
Ibada tuwafundishe wakiwa wadogo. Ukiona sisi sasa hivi tunafanya ibada, kiukweli si kwamba ni ya utu uzima
Ilianzia mahali.
kule. Mimi mzee wangu ni wale ambao asubuhi anaimba tu nyimbo saa 11. Huwezi kuamshwa, utasikia bwana asubuhi kucha.
Unajua mzee ameamka.
Usipotokea utaelewa. Kwa hiyo hizi area tukizitazama hizi kwa ujumla wake, kuchapa kazi. Mtoto aanze kuchapa kazi akiwa mdogo, akuwe nayo, ajue kwamba hakuna pesa ya bure, azoee kabisa.
Azoee, azoee.
Lakini bahati mbaya kizazi tulichonacho sasa hivi, Wale wafanyakazi wa ndani.
Labda tutaangazia hiyo sehemu ambapo wazazi wanaenda kando na kufanya watoto wasiweze kukua vizuri. Mchungaji Kinyashi, kuna jambo ambalo ungependa kuongezea katika sehemu hiyo?
Asante sana.
Kuna fungu la maandiko matakatifu la kitabu cha Methali 22 fungu la 6. Anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Oh yes.
Kila mtoto ana njia yake ya malezi, wako tofauti.
Wako tofauti.
Kuna mtoto mwingine unarudia rudia ndipo anaelewa. Kuna mwingine kabla ya kusema ameshaelewa. Kuna mwingine ni mpaka utumie kiboko ndipo anaelewa. Kuna mwingine hata hujatumia tu kiboko, lakini hata huko chumbani tu ukisemea huko chumbani huko ameshabadilisha, mambo yameenda vizuri. Kuna wengine unafanya kila uwezavyo mpaka kiboko kinashindikana, yanabakia maombi na counseling. Sasa njia, tuzifahamu njia za kuwalea hawa watoto, kwa sababu hauwezi kulea mtoto huyu kwa njia ile ile, ukamlea mtoto huyu kwa njia ile ile, ukamlea mtoto huyu kwa njia ile ile. Hapana, kila mmoja ana njia zake. Mfano, mimi na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ana njia yake tofauti. Nikiitumia hii njia ya kumlea mtoto wa kwanza, nikiitumia kwa huyu wa pili, nikitumia njia ya mtoto wa pili kumlea kwa mtoto wa kwanza, nitakuwa nimemuonelea sana kwa sababu zifuatazo. Huyu wa kwanza, mamake aliumwa sana wakati ni mjamzito. Aliumwa sana. Kwa siku alikuwa anaweza akanywa paracetamol zaidi ya 10. Homa isiyojulikana kwamba imetokea wapi. Kwa hiyo kale katoto kakazaliwa kakiwa kadhaifu. Kwa hiyo kameenda hivyo katika hali ya kushangaa shangaa tu na hivyo na hivyo na kenyewe hakana haraka sana. Lakini ni katiifu kweli kweli. Hujasema kamesha. Huyu mwingine mama yake alifanya kazi mpaka alipozaa. Kenyewe sasa ni active kwenye kila kitu, kako sharp, very sharp, very. Sasa ni tofauti. Kwa hiyo hawa watoto wanalelewa kulingana na njia zao. Usije ukachanganya njia katika malezi. Ndio maana matokeo wakati mwingine hayawi mazuri. Unatumia kiboko kwa mtoto ambaye hata kiboko hata yaani kabla kutumia kiboko kashati, wewe unaanza na kiboko. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo tunapaswa kuvifahamu, njia za kuwalea. Kila mmoja ana njia tofauti.
Hapo hapo kwenye umezungumzia juu ya kiboko na inaleta katika sehemu ya adabu ama adhabu za kuwapatia watoto. Katika mfumo wetu wa Kiafrika jinsi tunavyolea watoto kuna suala la kiboko. Lakini unapoona mambo ya masomo na vile jamii inavyoendelea, kunakuwa na wataalamu wanakataza sana mambo ya kiboko. Sijui Mchungaji Mbaga unaweza sema nini kuhusu hili jambo?
Kuna maneno mawili ambayo lazima tuyaelewe katika kuwakuza watoto. Kuna discipline na punishment. Nidhamu na adhabu. Ni maneno mawili tofauti.
Tofauti.
Neno discipline lina asili ya neno la Kilatini kufundisha.
Aha.
Kwa hiyo ukishaongea habari tu ya nidhamu inamaanisha kufundisha, lengo ni kufundisha. Ukija kwenye punishment au adhabu, ina lengo la kuzalisha maumivu. Sasa tukivitofautisha hivi kwenye malezi, utaanza kuangalia mtoto wangu nataka nimpe nini kati ya hivi viwili. Ikiwa tuna lengo la discipline, tuna lengo la kufundisha, tumia muda mwingi kuongea naye.
Discipline.
Hiyo ni discipline. Muda mwingi kuongea naye, muda mwingi kumwelekeza. Ule muda wa kumwelekeza ukiwa wa kutosha, kama mchungaji alivyosema kwamba wanatofautiana. Kuna ambaye itabidi uzungumze sana, kuna mwingine ukizungumza pale tayari ameshasikia tayari. Kwa kutumia muda mwingi kumwelekeza. Sasa ukimuona kwamba anaenda tofauti, ndipo unampa discipline, ambao lengo la discipline, nidhamu, lengo lake ni kumfundisha. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kitu ambacho kitamfanya akumbuke. Mfano, unaweza kumwambia kwamba sitaki utoke nje ya geti. Madhara ya kutoka nje ya geti ni haya na haya na haya na haya.
Ni 1, 2, 3.
Baada ya kumwelewesha vizuri, Sasa badala akatoka, tuseme akaamua kutoka sasa mara ya kwanza, unaambia sasa, kwa sababu umetoka na nilikuambia kwamba usitoke, nitaleta hapa mayai ya kuchemsha au ya kukaanga. Wenzako wote hawa watapata, lakini wewe hutakula.
Kula.
Hiyo ni nidhamu.
Sasa tuko kwenye punishment.
Punishment, umekataa, umetoka, nitakuchapa viboko 10.
So discipline unatumia ni kama kuyafungia mambo fulani ambayo anayapenda mazuri.
Ehe.
Unamnyima.
Discipline ni kumrudisha kwenye mstari.
Unamnyima.
Maana ndio lengo la discipline hilo, ni kumrudisha kwenye mstari, lakini haileti maumivu, inaleta uelewa.
Aha. Aha.
Tuko sawa sawa hapo? Lakini punishment inaleta maumivu, na ambayo huwa inatumika, hiyo ni ya mwisho kabisa, baada ya hizi njia nyingine zote kushindikana. Mchungaji alituambia hapa akasema kuna mwingine kwa kumweleza tu haelewi. Kwa hiyo ziko tofauti kabisa. Mimi nilikuwa nashauri kwamba tutumie muda mwingi kwenye discipline, vitu vidogo vidogo kama hiyo kumnyima wakati wenzake wanakula mayai ya kukaanga, yeye amekosa. Anakumbuka nilikosa, sitatoka tena nje ya geti, maana umetafuta kitu anachokipenda. Lakini fimbo au ile ya kuchapa direct moja kwa moja na kumuumiza, unajenga uadui na mtoto. Ijapokuwa sina maana kwamba fimbo isitumike, itumike kwa lengo la discipline na sio punishment.
Utarudi hapo tupate kuelewa vizuri. Mzazi atatofautisha vipi? Nasema hivyo kwa sababu Mchungaji Kinyashi, katika familia zetu hata sisi tulivyokuwa tunalelewa pale kitambo, fimbo ilikuwa ratiba karibu ya kila siku. Mzazi anaongea hivi kidogo, bado hujasikia unapata fimbo.
Unayo.
Bado anazungumza bado hujapata fimbo. Sasa sijui imefika wapi mpaka ni kama watoto wetu tumewalea tofauti kidogo, kwa sababu sasa hivi hiyo fimbo haipo na maovu yamezidi kabisa, watoto wamekuwa watundu na ukaidi umekuwa mwingi. Ni wapi tutapata hiyo balance?
Baada ya kufahamu kwamba tunaweza tukatumia ushauri kwa mtoto na kuzungumza naye badala ya fimbo, tukatumia njia moja zaidi, hata kwa wale ambao walikuwa hawafai kwenye hiyo. Elewa, nimekwambia kila mtoto ana njia. Mimi nisingechapwa nisingekuwa hapa. I tell you. Na ninakumbuka kipigo cha baba hakikuwa cha kufundisha.
Kilikuwa cha kuua mtu.
Iko cha adhabu.
Yule mzee yuko hai. Kwanza alikuwa anakuambia nenda katafute fimbo ya mpera au ya mlimao. Hiyo miti unaielewa? Ukishindwa sana lete mchungwa.
Najua. Ha.
Usije ukaleta mwarobaini. Ukileta mwarobaini ni makofi na mateke. Akichapa mara ya kwanza pa, ya pili pa, imekatika. Anakuchukua. Mnakumbana naye. Kwa hiyo na alikuwa anaweka makosa.
Ana
Ana count. Hili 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 ya juzi.
Juzi ulifanya hivi jana.
Akishaona imefika level fulani ndipo anakuagiza, bwana mimi naondoka na kazini. Lakini ukatafute viboko 6 vya mti fulani. Nikija jioni nivikute. Sasa akija utakula utashiba, lakini kwani utashiba? Maana unajua kabisa leo. Sasa zamani tulikuwa na mchezo tunaweka kijiti hapa ili asahau.
Asahau.
Au unafanya hivi. Unafanya hivi.
Unakunywa vidole.
Akija tu unafanya hivi. Ili kwamba jamani hivi vitu vilikuwa havifanyi kazi kwa yule mzee. Basi akija utakula, mtamaliza. Baada ya hapo atatumia nafasi chache kuongea na wewe. Alafu wenzako wote atakuwa amewatoa mpaka mama amemtoa nje. Atakuchapa na vile viboko. Akiona vinakwisha anashika miguu. Kichwa kinakuwa chini, miguu inakuwa juu. Anatandika mpaka ina fimbo zile ulizozileta zinakwisha zote. Akiona hajaelewa anaweza akakushika alafu akakurusha.
Sasa hiyo ilikuwa kifo kabisa.
Sasa hapo hiyo ilikuwa ngumu. Tunapozungumzia viboko, ifikie hatua mtoto aelewe kwa nini ninachapwa. Nimekosa nini?
Kwa nini baba anafikia hatua hivi ameshindwa njia nyingine zote? Yaani sasa mzazi hufikia hatua mtoto akuelewe kwamba umeongea naye, umemshauri vya kutosha na unamkumbusha vya kutosha. Sasa natumia viboko sio kwa sababu sikupendi.
Mm.
Natumia viboko kwa sababu huenda vikakusaidia akili yako ikageuka ikajua hiki ninachokifanya, ninachotaka ufanye.
Mm. Mm.
Tutumie muda kuzungumza nao muda mrefu.
Okay.
Lakini mimi nashauri viboko visiachwe, maana Biblia imezungumza.
Mm.
Imezungumza vizuri kwamba viboko vinatoa ujinga kwa mtoto, na tunaamini katika neno la Mungu,
Mm.
Mm.
lakini sasa visiwe vita.
Mm-hmm.
Au alafu jambo la pili, usimchape mtoto ukiwa na hasira, hata kama kinalazimika kiboko kutumika.
Mm. Mm. Yeah.
Usimchape mtoto ukiwa na hasira. Tumia muda mzuri kabisa kumwelewesha kile ambacho amekifanya na kwa nini unampatia punishment ya kumchapa.
Mm-hmm. Tunashukuru mchungaji. Mchungaji Mbaga, katika sehemu hiyo hiyo, wewe ni mwanasaikolojia.
Mm.
Utajuaje watoto hawa tabia zao tofauti na hata ile adhabu unapopeana una assess namna gani? Mzazi anaweza kuwa anasema huyu mtoto mbona hako tofauti? Zile tofauti zinajitokeza vipi katika kuwalea watoto?
Labda niseme kwamba lazima ujue watoto wako tofauti kama alivyosema mchungaji hapa. Wameumbwa tofauti katika matumbo, wako tofauti. Kwa mfano, katika yale makundi manne ya saikolojia ambayo watu wazima wanayo, ambao mojawapo ni choleric, sanguine, melancholy, sijui nani, hata na watoto yani jinsi walivyo ndio hao watu wazima ambao ni choleric au ni sanguine, ndio hao wakiwa watoto wadogo.
Wanaanza wakiwa wadogo. Mm.
Sasa wakati unapomtazama, kwa mfano, kuna mtoto mwingine ambaye ni mwongeaji sana.
Mm.
Sasa yule ukisema kila wakati umchape kwa sababu ya uongeaji wake, unamuonea.
Utakuwa unamuonea. Mm.
Lakini ukaanza kumcontrol, ukajua huyu ni mwongeaji sana. Hata ikitokea kesi pale nyumbani, unajua kabisa huyu huenda amehusika, huyu huenda hajahusika. Kwa wasome wajue makundi yao kwanza, kwamba hawa ni makundi gani.
Mm.
Wale wanyamazifu pia ujue kuwabeba kwa unyamazifu wao. Wale waongeaji wabebe hivyo hivyo. Kwa mfano, mtoto wetu mdogo sisi wa pili ni muongeaji sana kuliko wa kwanza.
Sasa hivi huyo mtoto ni wewe ama yule?
Sasa hapo ndio sijui. Kwa yeye akikosea, ukitaka umbane vizuri, anakuambia ukweli.
Yeah, msemaji atasema.
Aha.
Atakwambia ukweli kabisa kabisa.
Na kuwashtaki wengine wote.
Kabisa. Tena ukija ndio ripoti ya kwanza.
Mm.
Baba leo fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Kwa mfano, si anajua TV na masharti yake.
Mm. Mm-hmm.
Kama kuna mtu aliangalia mziki, atakwambia. Kwa hiyo uwaelewe na tofauti zao ili ujue namna ya kuadhibu. Mfano mwingine, hii anayosema mchungaji hapa, mtoto wetu wa kwanza yeye ni mpole.
Mm-hmm.
Yeye sio wale ambao yani anaweza kukaa hapo amenyamaza mpaka kuzoee sana ndio anaweza akaongea. Sasa kwenye adhabu huwa anafanyaje? Kama amekosea, ili kumrudisha kwenye mstari, kama tumeamua siku hiyo ni fimbo, nasababisha yeye achague idadi ya fimbo. Kwa hiyo ninampa option. Kwa kosa ulilofanya, adhabu ya kwanza fimbo 10, adhabu ya pili fimbo 5, adhabu ya tatu fimbo 4.
Mm.
Chagua. Anasema 4.
Mm-hmm.
Ile adhabu ni shirikishi.
Mnakubaliana.
Mmekubaliana kabisa kabisa.
Wazazi wengine mchungaji Mbaga watatupiga fimbo. Utajadili vipi na mtoto zile fimbo anafaa kupigwa?
Ile inamfanya mtoto ajisikie kuhusika
Mm. Kwenye ile adhabu.
kwenye ile adhabu. Kumbuka nimesema kizazi cha leo sio kile cha zamani. Kwa hiyo wazazi wakumbuke hilo.
Mm, mm.
Zamani unachapwa na unaendelea kuchapwa, hakuna shida yoyote. Kizazi hiki ni kingine. Leo unaweza ukamchapa mtoto akakimbia. Na anaposema mchungaji Kinyashi, hatusemi kwamba watu wasichapwe, lakini tuwe makini sana. Kuna mtoto mmoja alivunjwa mkono kwa sababu ya kuiba shilingi 500. Hiyo sio haki. Mwingine alikatwa mkono kwa sababu ameiba andazi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hasira isitumike, lakini adhabu iwe na kiwango chake.
Mm-hmm.
Yeah.
Tunashukuru mchungaji, unaendelea kusema vizuri. Kwa kiwango kifupi tu, mchungaji Kinyashi, sijui kuna ile hali ya indiscipline katika hata shule zetu. Kule kwetu Kenya kuna fika kipindi watoto wanakuwa na shida nyingi za kuchoma mashule na kadhalika na kadhalika. Nataka tunapoendelea kujadiliana tuone sehemu ya kila mmoja katika jamii.
Hapo awali shangazi alikuwepo, nyanya alikuwepo, babu, mjomba na kadhalika na kadhalika. Watu hawa watahusika kivipi katika kulea watoto? Kwa sekunde chache, mchungaji, jamii itahusikaje katika hii hali ya kunyorosha? Mzazi amebaki peke yake kwa sababu hawa watu hawapo.
Ya, namna ya dunia yetu ilivyo sasa, malezi yanaachwa kwa mzazi. Na jambo hili ni gumu mno, kwa sababu kule nyumbani kwetu kuna methali inasema anayeweza kuchunga ng'ombe ni yule aliyesimama ng'ambo.
Mm.
Yaani aliyesimama ng'ambo ndiye anaona kundi lako linavyokwenda, lakini wewe uliye na zile ng'ombe huwezi kujua zimefika wapi kwa haraka. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunafaidika sana katika hilo. Ni kweli hata kanisani shemasi alikuwa na wajibu wa kufanya. Sasa hivi shemasi hana wajibu wa kufanya.
Mm.
Akifanya, mama wa mtoto akija
Wanaleta shida.
atasimulia tena, au hiyo bahati mbaya hajawahi kupata mtoto, ataambiwa unajua uchungu wa leba wewe, unajua leba palivyo.
Mm.
Sasa ni kama shida iko tu hapa kwa wazazi.
Shida iko kwa wazazi, sio kwenye jamii.
Haya.
Jamii imeshapata maumivu kwa kuwaonya watoto.
Aha.
Yaani ieleweke hivi, jamii imeshapata maumivu kwa kuwaonya watoto. Sasa okay.
Shikilia hapo hapo mchungaji. Tunaporudi kuangazia jamii imeshapata maumivu. Nataka tuangazie hapo hapo. Mtazamaji, upo kwenye Kurunzi ya Jamii, tunaendelea na simulizi, na kwenye studio ya Hope Channel tunaomba kwamba unapoenda katika mapumziko usiende mbali, ujumuike nasi tuweze kuendelea pamoja. Asante na ubarikiwe.
Kurunzi ya Jamii. Kurunzi ya Jamii.
Karibu tena mtazamaji kwenye Kurunzi ya Jamii. Hiki ni kipindi cha Hope Channel na tunashukuru kwa sababu umejumuika pamoja nasi. Mimi ni mtayarishi wa makala haya Alice Siminyu Mchanji, na nashukuru kwa sababu wewe umeweza kuchagua runinga hii na kufuatilia kipindi hiki ambacho nakipenda cha Kurunzi ya Jamii. Leo tulikuwa tunaangazia mada ambayo inazungumzia juu ya kuwakunja watoto wangali wabichi. Tunaangazia sehemu ya kunyoosha tabia ya watoto kabla hawajakuwa watu wazima. Na tumegundua kupitia kwa wazungumzaji ama wageni ambao tuko nao kwenye studio kwamba kuna sehemu za watoto wetu za tabia katika hali zao za kiroho, malezi, ulaji na afya, ikiwa hawatafundishwa wakiwa wadogo, basi wanapokuwa watu wazima wanakuwa na wakati mgumu sana kuishi kulingana na vile Biblia inataka na hata jamii kwa ujumla. Tulipoenda mapumzikoni, mchungaji Kinyashi alikuwa anaendelea kuangazia ni vipi jamii imeumia kwa sababu ya malezi ambayo tumeweza kuwapea watoto wetu. Mchungaji Kinyashi, karibu. Mchungaji Mbaga, karibu pia kwenye kipindi tunaendelea.
Asante sana.
Ulikuwa unaendeleza tu usemi wa kutusaidia kujue ni vipi jamii imeumia kutokana na mambo haya ya ulezi wa watoto.
Ya kwanza tunaangalia mahusiano ya wazazi na jamii. Unakuta mtu na dada yake hawasalimiani, mtu na kaka yake hawasalimiani, mtu na baba yake aliyemzaa hawana mahusiano mema.
Aha.
Je, vipi kama huyu mtu atakuja kuadhibu mtoto? Huoni kwamba ni tatizo kubwa kabisa?
Kuna kuwa na ugumu.
Lakini tunaangalia tena wazazi na walimu. Kuna mahusiano kweli mazuri. Ukiangalia walimu wengi na wazazi, nimeshangaa bwana.
Mm.
Mahali kwingine mpaka walimu wanaweza akalala ndani alafu asubuhi anajikuta yuko nje.
Mm.
Wanaofanya hivyo ni jamii. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo unakuta kuna gap kati ya walimu na wazazi.
Mm.
Sasa mwalimu akifanya chochote kwa mtoto, mzazi ana react, anaona kana kwamba sio haki. Lakini mimi nataka niende mbali zaidi. Baba na mama, ushirikiano wao katika kuwasaidia hawa watoto ukoje? Unakuta wakati mwingine mzazi wa kike anakuwa na msimamo, lakini mzazi wa kiume hana msimamo. Na watoto wanatupima, wanajua kabisa ukitaka kitu fulani nenda kwa baba,
Nenda kwa baba.
Mm.
ukitaka kitu fulani nenda kwa mama.
Mm.
Wenyewe wameshatumesha, yani wameshajua kabisa laissez faire ni nani na aliye strong ni nani.
Nani?
Nani anaweza kunisaidia mambo yangu yakaenda ninayoyataka hata kama yakiwa mabaya. Nani anaweza yani wanatuangalia, wanatupima. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, baba na mama wana jukumu sawa katika malezi.
Mm. Yeah.
Na huwa nilikuwa nawaambia watu na wakati nafundisha Kaya na Familia, kama imefikia nafasi ya kutumia kiboko, baba na mama kuweni katika kutumia kiboko,
Mm. Mm.
Mhm.
asije akaonekana mmoja ni katili na asiyefaa kwa watoto.
Mm.
Mama mmoja wakati baba anafanya adhabu ya kiboko akamwambia mwanaye, lala vizuri atakuvunja mgongo. Sijui naeleweka hiyo. Yaani mama anamwambia mtoto wake, lala vizuri atakuvunja mgongo huyu. Maana yake ni nini? Baba ni katili, mvunjaji wa migongo. Na ndio maana sasa inapofikia habari ya kuwa wazee sasa, wamefikia katika sehemu hawa watoto wameshaondoka, wamekwenda kwenye kazi zao.
Mm.
Unashangaa mama ndiye anaitwa, baba haitwi.
Kweli.
Baba tunaomba mama aje, atutembelee kidogo huku mjini.
Atutembelee huku mjini. Mm.
Baba, mama anakula vyakula, akija amenona, baba umenyong'onyea.
Mm.
Sasa niulize, ataletewa zawadi gani baba? Anatafutiwa shati moja la mtumba zuri, shati la nini?
Mhm.
Mm.
Ila mama waksi, amejifunika vitenge vya hali ya juu, ila baba analetewa tu kawaksi, kashati kamoja kametokea Ilala hapo, au kametokea mahali Kariakoo hapo, basi kama Nairobi, kashati
Mm, ameshonesha kitenge na vitambaa vizuri. Ama Nairobi,
Kikomba.
kamtuma.
Gikomba.
Hako ndiko anakoishia nako.
Mhm.
Alafu baada ya miezi miwili tena unashangaa mwingine anaita mama.
Tunaomba aje.
Umri ambao baba angelipaswa kuishi na mama, anashangaa mke wake anaondoka mikononi mwake pasipokupenda.
Mm.
Issue nzima ni nini? Ni yale maisha ya awali ya baba kuachiwa malezi ya kupanishi kwa watoto. Watoto wameunda sura ambayo si sahihi kwa mzazi wa kiume, au mzazi wa kike anaweza kuwa mkali, ukashangaa watoto wakaunda sura tofauti kwa mzazi wa kike.
Mhm.
Wakati mwingine hata kumwambia mambo hawamwambii, wanaenda kwa baba, wanamwambia baba, lakini wakienda kwa mama, mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Mm.
Mm.
Anazungumza mambo yake yote. Mama.
Tunyamaze mnyamaze.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii tunaita double standard au
Ni double
Mm.
hiyo, watoto wametupima, na bahati mbaya wazazi wengi tunataka kupendwa na watoto, hatutaki
standard kabisa.
Mm.
kuwalea, kuwatengeneza katika nafasi wanaotakiwa kuwa, tukidhani kwamba ni faida kwetu kuwaachilia tu ili watupende, lakini hayo mambo huwa yanaturudi baadaye na hayawi mambo mazuri katika maisha yetu.
Mhm. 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 Mchungaji Kinyasha amezungumzia juu ya mambo. Kuna sehemu hizo sasa mzazi anajikuta katika njia panda. Vile amesema wazazi mara nyingi huwa wanajipata wazazi wako tofauti kidogo.
Mm. Mm.
Kuna yule anakaa ni kama disciplinarian, yani ananyoosha, ananyoosha.
Mm. Mm.
Kuna mmoja ambaye si rahisi kupata wazazi wote wako sawa.
Mm.
Sasa tutafanya aje ili kuwe na hii balance na kusikuwe na mmoja anaonekana kama ni katili na mwingine sio? Ndio watoto wetu nao wawe na ule mtazamo kwamba wazazi wamesema, sio baba amesema.
Yes.
Cha kwanza kabisa ni kuwalea watoto kwa pamoja.
Aha.
Kwa mfano ikatokea unamuona mzazi mwenzako anaadhibu kupitiliza, kama hiyo adhabu haipelekei kifo cha mtoto, nyamaza mkaongee chumbani.
Mhm. Mm. Utulie.
Ila kama unaona inaelekea kumuua mtoto au kumvunja mguu,
Mm.
Au kuleta athari.
kuleta athari fulani, hapo unaweza ukaingilia.
Mhm. Mhm.
Lakini kama haileti, ile unasema ile pale kwa kweli amepitiliza. Yani nyanya tu moja ndio isababishe mtoto afanyiwe hivi, ile imepitiliza.
Mhm.
Usiingilie wakati ule mtoto akiadhibiwa, kwa sababu utasababisha watoto wamuone yule mzazi ni katili na hutaweza kuwarudisha kwenye mstari.
Mhm. Mhm.
Kaa chumbani na mkeo au na mume wako, mwambie baba fulani, ninaomba tuongee vizuri tu kwa upole.
Mm.
Adhabu ile ilikuwa ni kubwa sana, mimi nashauri tufanye hivi na hivi na hivi, lakini kule ndani, sio mbele ya mtoto. Hicho ni kitu kibaya sana. Lakini pia usikubali mashtaka ya mtoto dhidi ya mzazi mwenzako kuhusu adhabu fulani.
Mm.
Mimi niliwahi kumshtaki mama. Mama alinichapa. Baba alivyokuja nikamwambia mama amenichapa. Akanambia amekuchapa fimbo ngapi? Nikamwambia 5. Alafu na machozi kabisa, maana unataka kuhurumiwa. Akanambia ulifanyaje? Nikamwambia nilienda kule nikachukua sukari, nilichukua sukari ya mama, nikachukua na karanga. Kuna kitu huko Tanzania tunaita kashata.
Mhm.
Nikahitaji kutengeneza kashata za karanga. Kwa hiyo nikachukua sukari ya mama na kashata sijui kutengeneza, nikaharibu na sukari kabisa. Kwa hiyo nikala fimbo 5. Baba akaniambia ndio kosa ulilofanya hilo? Nikamwambia ndio. Akasema twende chumbani. Tukaingia chumbani akafunga.
Akaniambia zile fimbo zilikuwa chache sana. Kwa hiki ulichofanya mama yako amekuhurumia mno. Kwa mimi nakupiga zile za mama nazirudia na kuongeza na za kwangu ngapi?
Mbili.
2. Nikawa na fimbo 7. Tangu wakati huo siwezi kurudia kumshtaki.
Hujarudia hilo kosa.
Sasa unakuta mwingine ana mtoto anashtaki, mama amenifanyia hivi na hivi, sasa umemfanyia hivi mwanangu. Kosa kubwa sana. Kwa hiyo hata kama hatuko sawa, tusionyeshe kwa watoto.
Tusionyeshe.
Yeah, hilo ni kosa kubwa sana.
Hasa katika hiyo kutoa adhabu.
Yes.
Mchungaji, ningependa kurudisha nyuma kidogo hapo pahali pa jamii pia kusaidia katika kuadhibu. Katika makanisa yetu wakati mwingine watu wanapiga kelele, kunakuwa na mtafaruku kadhalika, watu wanauoga hata kunyoosha tu, hata kama ni wale vijana labda hawaendi sawa. Ni vipi jamii itarudi katika sehemu yake ile ya kulea kwa pamoja na wazazi bila kuonekana kwamba wanaingilia maisha ya watu wengine?
Ya kimsingi kanisa kama kanisa halina shida. Maana mtakumbuka wakati tunaenda kuwawekea mikono kwa bariki, kuna viapo kanisa nalo linachukua. Pasa Mbaga nadhani ni hivyo.
Tunafanya hivyo.
Tunafanya hivyo kwamba kanisa nalo linakuwa na responsibility, linaapa na linaulizwa, je, mtawalea, mtasaidiana na wazazi hawa kuwalea na kuwatunza na kuadibisha watoto hawa? Kanisa lote linasema ndio, tutafanya hivyo.
Ndio.
Sasa kuto kufanya vile ni vibaya. Unapomleta mtoto tukambariki, maana yake sisi tunaamini kabisa umemkabidhi kwa kanisa. Ndio maana tunakuwa na vipindi vya adventure, ndio maana tunakuwa na madarasa ya shule ya Sabato ya watoto na shule ya Sabato ya watoto, ndio maana tunakuwa na Pathfinder, ndio maana tunakuwa na mabalozi. Kwa maana kwamba tunajua kabisa kwamba kanisa lina uwezo mkubwa wa kushape tabia ya mtoto kwa program zilizopangika vizuri. Hiyo kwa kweli ninakubaliana na kanisa katika level hiyo, tuko sahihi kabisa. Sasa inapoleta shida ni pale mzazi ambapo amelikabidhi kanisa mtoto, alafu analiwekea mipaka ya kuonya na kurekebisha. Hilo ni kosa kubwa kwa wazazi. Kama wameshindwa kuamini jamii na waamini kanisa. Sijui inaeleweka vizuri.
Umeelewa?
Kama wameshindwa kuamini jamii na hata kanisa, kama wameshindwa kuamini jamii, shemasi naye hawamwamini, mwalimu wa watoto naye hawamwamini.
Basi.
Hii ni changamoto kubwa. Lakini kuna jambo la pili ambalo nataka nilisisitize. Kwa kila anayepewa nafasi ya kumlea mtoto, aepuke sana maneno mabaya. Maneno mabaya kwa mtoto yanauma kuliko fimbo. Sijui kama tunaelewa. Kale katoto kadogo kanakonyonyeshwa kale, ukaambia pumbavu wewe, huna akili, hata kama hujakapiga, lakini pumbavu, kanaweza kakaanza kulia.
Tumeelewana?
Yeah.
Hata kabla hujakapiga. Kameshasikia yale maneno. Haya maneno mabaya ni changamoto kubwa. Mama mmoja bahati mbaya alipata ujauzito, na baada ya kupata ule ujauzito maisha yake yakabadilika, maana yake yakawa mabaya. Kwa sababu mume aliyempa mimba aliondoka na alimkimbia na kuendelea naye. Kwa hiyo kila siku akawa akimwona yule mtoto wake kaka binti, yaani wewe unisikii, lakini wewe ndio uliyeniletea matatizo duniani wewe. Wewe unisikii, najuta hata kukuzaa wewe. Na maneno magumu magumu mfululizo, magumu mfululizo, magumu mfululizo. Yule binti siku moja akiwa na miaka kama 9 akaandika barua, akamwambia, mama, mimi ndiye niliondoa furaha yako duniani. Nataka nikuache ili uwe huru upate kufurahia maisha yako duniani. Ulisema unajuta kunizaa, unajuta kubeba mimba yangu. Nimebadilisha maisha yako. Kwa heri ya kuonana. Kaka binti kakanywa sumu kakafa.
Samahani.
Kwa hiyo mama anakuja anaangalia barua ina yale maneno yote magumu aliyokuwa anafanya nini?
Ukimwambia.
Anamtamkia.
Ngoja niwaambie ninyi wazazi ambao mmezaa na ni single parents, uende kama mume wako ameukimbia, uende ikawa imekuwaje, uende umetalakiwa, usitumie maneno mabaya kwa mtoto uliye naye. Yanamuumiza katika viwango vya juu, hata katika kuonya, hata katika makosa, hata katika kulea. Usimshirikishe kwa matatizo yako uliyoyapata ndipo akaja duniani. Kwa kufanya hivyo unatengeneza kitu ambacho usifikiri kwamba eti atakuonea huruma akiwa mkubwa atakusaidia sana kwa sababu kwa maneno hayo, kwamba atajenga tu chuki.
isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo mimi nawashauri watu, pamoja na kwamba tunapaswa kutumia viboko kwa umbali na namna hiyo, lakini kuna kiboko kingine kibaya cha maneno.
Mm.
Maneno mabaya ni maumivu makubwa katika maisha ya watoto yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni washauri tu wazazi, tunaendelea kulea, tunaendelea kuwainua watoto wetu ili waendelee kukua na kuishi katika maisha yanayostahili, pamoja na kutumia maneno mazuri ya kuwahekimisha na viboko kwa mbali kilazimu, lakini kuna kiboko kibaya mno. Maneno mabaya si sahihi kwa mtoto hata siku moja. Ficha ubaya wote, malumbano yako na mme wako, malumbano yako na mke wako hayamuhusu huyu mtoto.
Tumlee tu mtoto.
Tumlee tu akue, asihusike kwenye hayo, itasaidia.
Mm.
Na Mchungaji Mbaga, mbali kuna jambo ambalo linaleta ukiangalia katika mitandao ya kijamii.
Mm.
Ninaomba nipinde kidogo, lakini inahusiana tu kabisa na mambo ya ulezi na kunyoosha tabia. Wakati ambapo wazazi wanaingiza malumbano yanaingia mpaka katika huko kulea watoto na kuwanyoosha, kuna athari gani? Kwa sababu watoto wanapoendelea kuona hayo malumbano na kadhalika, katika huku kunyoosha, mzazi mmoja anaamua kama imekuwa ngumu, heri nifanye nini, niondoke kwa sababu ya watoto wangu.
Mm.
Hiyo balance ama hiyo kukosa hiyo balance inaathiri vipi malezi ya watoto?
Yaani unamaanisha ugomvi wa wazazi hawa, wazazi wawili.
Yes, wazazi wawili.
Kwanza kabisa wazazi wanapogombana wanaleta athari kubwa sana kwa watoto. Ni kitu kibaya. Huwa nawaambia kwamba hata kama mna tofauti zenu ziishie chumbani. Mkitoka nje, futa machozi yako, kaa vizuri, watoto wasijue, kwa sababu kile kitu kitawaathiri ukubwani. Walio wengi ambao wanaonekana hata kupiga wake zao waliona matukio hayo yakifanyika nyumbani kwao akiwa mdogo.
Kwao.
Kwa hiyo anaona ni kawaida kumpiga mke, ni kawaida kutukana. Ndio mazingira yaliyopo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunamalizana wenyewe chumbani, ukitoka nje mko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Msifanye haya yote mbele ya watoto. Lakini pia kuna hiyo ambayo mtu anasema ngoja niondoke kwa ajili sijui ya watoto wangu, kwa mfano. Mimi nadhani ukiondoka ndio vibaya zaidi.
Sasa watoto waone tu yale mambo yakifanyika.
Ni vizuri kutafuta namna ya kutatua, lakini sio kuondoka. Hivi huyu mtu ambaye anakufanyia hivi vitu, watu wote wa kumuonya imeshindikana kweli? Wamkalishe, waongee na yeye ili aweze kubadilika. Tumia njia zote zinavyowezekana. Hiyo habari ya kuondoka siwezi kuisemea kabisa, lakini niseme hivi, mazingira yoyote ambayo unaona na umejiridhisha kabisa ya kwamba yanaweza kuharibu watoto wako, usiwaweke hapo. Sasa ni mazingira gani utapata hekima wewe mwenyewe hapo katika familia jinsi ulivyo? Kama ukiona kwamba wakikaa hapo ndipo wataendelea kuharibika kabisa, tafuta namna ya kuwasaidia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja nilikuta alichukua watoto wake akawapeleka kijijini kwao. Nilijisikia vibaya sana. Nikawa namuuliza, kwa nini umeamua kuwatoa watoto hapa? Aliponisimulia kinachoendelea nyumbani kwake, nikamwambia nimekuunga mkono.
Watoe hapo.
Bora wameondoka, maana baba akija ni matusi, anatukana kuanzia babu na nani, yani wanatukanwa wote mpaka vitoto vinatukanwa vyote. Na walipoenda kijijini kule kwa bibi yao, kwa kukaa kule, vikaanza kuchangamka. Wakati wako huku kwenye haya makelele, hata uwezo darasani ulishuka. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo inabidi kweli watoto waondoke hapo. Kuna mazingira ukiona tayari wanaanza kuathirika kisaikolojia. Unajua watoto pia nao wana depression, nao pia wana stress zao.
Kubwa kubwa mno.
Kwa ukiona kwamba kuna mazingira ambayo mtoto wako anaathiriwa kitabia, mtoe, hata kama muhusika ni baba yake, mtoe ili uweze kumsaidia mtoto.
Asante kwa kuleta mwanga katika swala hilo. Kuna masuala ambayo ni mazito kidogo kuhusu watoto mawili ambayo labda tutayaoanisha. Mchungaji Mbaga nitakurejelea tu alafu turudi kwa Mchungaji Kinyashi. Sasa hivi kuna mafundisho ambayo hata kwa wazazi ambao wamekuwa kwa muda uliopita huu yanawakanganya. Kuna masuala ya dini ambayo yanainukia katika mambo ya uabudu wa mashetani, mifumo ya Illuminati, kuna terrorism ama ugaidi, watoto wetu wanaingia katika makundi tofauti tofauti, na watoto wanaingia hata katika hizi tabia za ushoga na mambo kama hayo.
Mm.
Ni vipi tutalea watoto wetu ili kuwasaidia wanapofika huko mbele wanaweza kuresist ama kuwa na msimamo Wanapoingia katika vyuo? Kwa sababu shida nyingi sana zinatokea hapa ni hizi siku tu za karibuni wanaingizwa hata wakiwa kwa mashule ya upili, lakini sana sana katika vyuo unapata wanaingia na wanabebwa na hizo waves na wanaenda kabisa.
Mm.
Hata mzazi anaulizwa na polisi anasema mtoto wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Tutawasaidiaje watoto wetu kukua na tabia zilizojengeka, kuwasaidia kuwa na misimamo huko mbele?
Katika sehemu yangu kama mshauri nasaha nimekumbana na hayo mambo sana ya wazazi ambao wanalalamika hakutarajia mtoto angekuwa hivyo.
Mtoto wake anaweza kufanya hivyo.
Kuna sababu moja, kama nilivyosema mwanzoni kwamba tunahitaji tuwalee watoto kama tulivyolelewa huko zamani, wakati tunaishi kwenye kizazi kingine kabisa. Lazima tukubali hiki kizazi ni kingine na staili yake ni tofauti.
Ni tofauti, ni tofauti.
Zamani mtoto haruhusiwi kuuliza maswali. Kwa hiyo anachosema baba na mama unafuata hivyo, ndivyo ilivyo. Lakini leo hii ninawashauri wazazi walio wengi kuwa rafiki wa watoto wako.
That's right.
Ili wawe na muda wa kukusimulia vitu, ili uwatengeneze wewe. Yani asipokusimulia ataenda kusimulia mtu mwingine ambaye yule mtu atamuongoza katika njia mbaya. Mfano ukitazama swala ya ushoga kama unavyosema, wengi ambao kama mshauri nasaha ambao nimekumbana nao, ukimuuliza alianza anzaje, walianza wakiwa wadogo, wakiwa sekondari, wengine wakiwa primary, wameanza mambo ya ushoga. Lakini ukamwambia hukutafuta msaada, anasema nilikuwa naogopa, maana nikisema nitachapwa. Kwa hiyo anabaki nalo mpaka anakuwa nalo, anakuwa mtu mzima. Sasa mimi nilikuwa nashauri kwamba tuwe marafiki wa watoto, tuongee nao mambo yale ambayo mtoto anaweza akaongea kwa uhuru kwako. Mimi nasema hivi, ukikuta mtoto wako anakuja kuambia mimi nimeanza kuvuta bangi, wewe ni mzazi mzuri. Lakini kama anaogopa kukuambia, kuna mahali umechemsha. Kwa hiyo lazima mtoto awe na uhuru kabisa. Anakuja anakuambia, najitahidi ninavyoweza. Huwa naambia watoto wangu, niambie chochote ili tusaidiane kukitengeneza. Mtoto akiwa na ule uhuru wa kukuambia, utaanza kumnyoosha mapema. Watu wabaya wanatafuta watoto. Illuminati wanatafuta wa vijana. Wanawaahidi utajiri, wanawaahidi pesa za haraka, na wanaingia humo. Wanaanza kutoa wazazi wao kafara. Haya, ukija kwa upande wa magaidi, nyie Kenya mna uzoefu mkubwa hata kuliko Tanzania. Si kweli ya kwamba magaidi wote ni Waislamu. Hii kitu sio kweli kabisa. Kuna wameingia magaidi wa Kristo kule kabisa.
Ni kweli.
Kwa nini wanaingia? Pesa. Mtu anaahidiwa pesa nono kabisa. Wewe unaambiwa utapata bilioni 2, nenda kapige vita. Mtu anasema ngoja nijitoe mhanga ili familia yangu huku iweze kufaidika. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni vizuri tukachambua mambo ya kuongea na watoto wetu mapema, ili wayatambue mapema, ili waweze kujua huko mbele atakutana na nani na nani na nani, ili ajue namna ya kujibu. Tusipoyaongea mapema, watayaongea kwa watu wengine ambao watawapotosha. Yeah.
Mchungaji Kinyashi, hapo hapo pa kuwanyoosha katika sehemu ya dini na elimu ambazo zinachipuka katika kizazi cha sasa, tutawasaidiaje watoto wetu?
Kuna umri fulani, hiyo miaka 11, 12, 13, 9 mpaka 13 nafikiri hapo, huwa wanasikiliza marafiki kuliko wazazi. Huu muda ndio wa kuwa nao karibu sana kupita siku nyingine zote.
Mm.
Wakati wanaanza ku make friendship, wanataka ku be identified, kutambulika, wawe na utambulisho wao.
Mm. Mm.
Umri huo ni mbaya sana.
Mm.
Na huu ndio umri ambapo mzazi anafichwa kila kitu akiwa mkali. Na ndio huu umri ambao mzazi anaweza akapata kila kitu akiwa rafiki.
Mm.
Kwa hiyo Pastor Mbaga anaposema kwamba tujaribu kuwavuta watoto wetu tuwe na urafiki nao, anamaanisha level hii.
Mm.
Ile level nyingine una shida, katakuwa mikononi, wakati kachapa kanarudi tena mikononi.
Mm.
Level hii ukileta ukali anakimbia.
Mm-hmm.
Na hutampata anymore.
Kabisa.
Hata siku moja utakaa umpate. Na ndio muda ambapo anaweza akamsikiza mwalimu wake kuliko wewe. Kwa hiyo huu muda huu wazazi ndio wanapaswa kuwa karibu na watoto wao sana ili wawapate. Na in fact hapa ndio tunatengeneza baba bora, na hapa ndipo tunatengeneza mama bora. Lakini hapa ndipo ambapo tunapoteza mama bora na tunapoteza baba bora.
Kipindi cha umri huu ni muhimu sana wazazi kuwa karibu na watoto wao kuliko kipindi kingine chochote katika maisha yao. Itasaidia sana, itasaidia sana. Wakati mwingine anaweza ukaja na maneno ya kipuuzi kabisa, usireact. Angalia tu ni level yao. Ni level yao, ni muda wao. Akikufanya kuwa rafiki anaweza kuelezea stori za kijinga kabisa. Shuka uwe kama yeye, wasikilize, shuka uwe kama yeye.
Usikiliza.
Alafu hata unapomuelekeza usimuelekeze kwa hasira, hata kama jambo ni baya kwa kiwango gani. Usimuelekeze kwa hasira. Muelekeze tu ajue ubaya wa jambo hilo, na kama ataendelea nalo athari yake itakuwa nini. Kwa hiyo hapa ni rahisi zaidi kufahamu anayemfuatilia mtoto wako. Ni rahisi, au wa kiume au wa kike. Ni rahisi kumfahamu hapa. Ndio muda wa kumfahamu vizuri. Maana ndipo hata hivyo mabadiliko ya mwili ya kibiolojia yanafanya nini?
Yanatokea.
Yanafanyika.
Yanatokea. Hapo ndipo anataka kujulikana, anataka naye aonekane kwamba naye ni binti. Sasa hapo utafahamu kila kitu ukiwa karibu naye. Ukimpoteza miaka hiyo ni vigumu kumpata tena.
Anapotea kabisa.
Na hapo ndipo ambapo hata terrorism unasema ndio level hiyo anaingilia. Miaka ya 13, 13, 14, 12. Hiyo level hiyo ndio anapoingilia huko. Ushoga unaanzia hapo. Maana they need to test, wanataka kujaribu kila kitu. Muda huo ndipo wanapokuwa mashoga. Mimi nilikuwa patrol. Fikiri pastor unajua, katika shule fulani.
Yeah, ndio. Yeah.
Mtoto mmoja alikuwa form 2. Sasa mimi kila siku naona anafagia, anafagia. Na chumba ndiye anapiga deki, anatandika vitanda. Kila siku, kila siku ndani ya miezi 6 akasema hapana. Mimi lazima niulize. Nikamwita, wewe kwa nini unafanya? Ah, hamna shida saa. Wala hamna shida. Nikasema, Nikatafuta room member. Nikawaita, nikamwambia, hebu niambie nini? Akasema saa tutakwambia baadaye. Ah, basi mimi nikatulia tu. Nikavuta huyu, nikatafuta mmoja nikamwita, nikamwambia vipi? Hebu niambie yule mwenzenu mbona? Amba kaolewa. Ha? Ameolewa? Eh. Kaolewa na nani? Ah, kaolewa na fulani. Nikasema ah. Kuolewa tena mtoto wa kiume. Sasa nikaenda nalo taratibu taratibu siku zaidi ya 6. Nalifuatilia tu. Siku ile mtoto mpaka amekuja kuandika statement. Nataka nikwambie, akiwa na umri wa miaka 9, kaka yake ndiye aliyemfundisha mambo hayo.
Mambo hayo.
Na sasa hivi ana miaka zaidi ya 14, 14, 15. Ameendelea na hiyo program siku zote. Na sasa akirudi, akija shuleni anakutana na mwingine.
Mwingine na wanaendeleza.
Akienda kule nyumbani anakutana. Tulimrudisha yule mtoto nyumbani kwa babake, babake akataka kumpiga bastola. Lakini kwa kweli tulishukuru Mungu tu kwamba liliisha, na mzazi alifenti pale, akashuka chini, alijigaragaza chini sana kwa maumivu makubwa. Lakini yote ni yote. Kuwa karibu na mtoto utagundua mambo mengi na utamsaidia.
Mingi.
Yeah.
Miaka 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hiyo ndio miaka ya kuwa karibu na mtoto kupita miaka mingine yoyote. Ukishampata hapo, umempata siku zote.
Nataka niwashukuru sana wachungaji. Hii ni topic ambayo inahitaji muda na naamini kwamba katika maongezi yetu katika vipindi ambavyo vinakuja tunaendelea kuangazia masuala ya watoto. Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ningependa kushukuru sana kwa kufuatilia kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Tumekuwa na makala maalum, kipindi ambacho kilikuwa kinazungumzia juu ya tabia za watoto na kuwarekebisha wangali wachanga. Kwenye studio wachungaji wametuelekeza na ninaamini kwamba itakuwa fursa nzuri ya wewe kuweza kujifundisha na kufanya hatua nyingine ili kuweza kuzikuza familia zetu. Najua kuna wakati ambapo mambo yameenda mrama na labda hajaenda vizuri. Mungu anatupatia nafasi ya kuanza upya. Kwenye Kurunzi ya Jamii tunajifundisha na tunatafuta mwelekeo kwenye Biblia Takatifu. Asante kwa kujumuika nasi. Tunaomba kwamba Mungu atujalie tuweze kukutana tena katika kipindi kingine. Endelea kuwa nasi kwenye Hope Channel. Mungu akubariki sana.